Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa dada wa taifa Mange Kimambi baada ya kumposti Hamisa Mobetto pamoja na Nai na kumposti Hamisa Mobetto na Tunda, alafu na kusema kwamba Tunda na Hamisa, siku mkikutana na Nai naombeni muvae nguo za orange. Anasema kwamba msikubali hili aisee. Anasema kwamba yani huyu Nai kajua kuwamaliza nyie watu, especially Hamisa Mobetto, usikubali kabisa mama. So maanake Mange Kimambi anamwambia Hamisa pamoja na Tunda, siku akikutana na Nai wavae nguo za orange wapigane, kwa sababu Nai kawaharibia kweli kweli majina yao, kawaita wadangaji, kutokana na voice ambazo nimetoka kuletea. Kwa hivyo sina haja ya kuzirudia rudia tena. Sasa hapa nataka tu niwapeleke kwenye comment moja kwa moja. Huyu akaja akasema Tunda na Nai si marafiki wa muda sana. Adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake aisee. Leo Nai ni wa kumsema Tunda eti ni mdangaji. Kwa sababu kwamba Nai ni mnafiki, alitengeneza urafiki na Tunda ili apate habari za Tunda kiundani, ili amuibie bwana kama hivyo kaiba. Kwa sababu kwamba dada wa Chambe, mashabiki wa Yanga kazi kunywa supu tu, tiketi hawanunui. Huyu akaja akasema mbona video hazifunguke na tunatumia VPN? Kwa sababu kwamba nenda kwenye setting ushuke chini utaona clear cache, bonyeza pale. Kigoma rudia tena na tena itakubali. Kwa sababu kwamba yani haya madada yananuka ngono tu. Serikali inatumia kwenye hafla za kitaifa lakini bado hayajitambui. Kwa sababu kwamba kumbe ukiwa na dola unajichagulia tu. Mimi nilikuwa sijui bwana. Alafu inaonekana kwa siku eti kwa siku analiwa hata na wanaume 10, shenzi type. Kwa sababu kwamba mbona mimi nikiweka hela Visa card inakataa, naambiwa muamala haujafanikiwa na hela haikatwi. Kwa sababu kwamba labda benki yako imegoma, kesho apigie. Hata mimi kuna kipindi CRDB waligoma ghafla for security issues, nikawapigia wakafungua. Yakaja kwamba Hamisa Mobetto kashakuwa level nyingine, hizo papasi zinatafuta. Yakaja akasema pia kwamba hizo papasi bado zinajitafuta. Yakaja akasema kwamba kwani umalaya una level kumbe. Yakaja akasema mbona kitambo bro. Kwa sababu kwamba na hivi juzi kasema akiendaga saluni anachelewa, wanataka babu wa watu aunganishe matukio nini. Kwa sababu kwamba ndio tunaamini hawa watu mitaji yao ya biashara, mitaji yao ya biashara za maduka ni kudanga. Sema tu Hamisa Mobetto na Nifa na Wolper wanadanga kwa kuwekeza. Asante kwa kunisikiliza mtoto wa shangazi Samia. Yakaja akasema pia kwamba ila hakumsema Tunda kwa ubaya, ni kwamba anamuonea huruma tu. Yakaja akasema nisimulie basi. Mwingine pia akaja akasema kwamba Hamisa huyu huyu aliyefanya kazi na Azizi akamwacha, kwamba Hamisa huyu huyu alifanya Aziz Ki akamwacha Vanessa. Yakaja akasema kabisa kwa sababu kwamba mimi ninavyompenda Vikashera, wacha kabisa, nampenda na nampenda tena Vanessa forever. So huyu Vikashera ndo alikuwa mwanamke wa Azizi nini? Okay. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi nawapenda hawa watu no matter what, manake Hamisa na Tunda. Yakaja akasema kwa hiyo unawachonganisha Hamisa na Levels baby. Kwamba kwa hiyo unawachonganisha Hamisa ni Levels baby. Yakaja akasema kumbe, anasema kwamba umeanza kuichangamsha Insta ilipoa sana. Yakaja akasema dada Gigi hayupo, maana shoga yangu asingesubiri kukuche wala wakutane. Yakaja akasema Gigi na Kiki kwa sababu kwamba asiwepo kwamba asiwepo amesoma Gigi ni Kiki yupo kajala tele. Yupo kajaa tele. Okay. Yakaja akasema kwamba yani saizi Nai kaiva kipigo, kwa nini hakumtaja Muji ungechangamka? Ana maana gani huyu? Yakaja akasema kuna nini tena jamani? Kwa sababu kwamba kasema Hamisa ni mzito. Kwa sababu kwamba wewe dada Mange acha kuchonganisha. Una uhakika gani kuwa Na wao hawamalizi huko kwamba hawamalizi huko wakikaga, au kwa kuwa yeye tu voice zake ndo zimevuja. Wadada wa mjini kusemana ni kawaida yao, wacha kuwachonganisha. Na kupenda but kwa hili big no, wacha kuchonganisha watu. So manake huyu hapa anasema kama Mange Kimambi akisema kwamba Nai apigwe na kina Hamisa na Tunda, yeye ana uhakika gani kwamba Hamisa na Tunda wakikaga huko kwenye vikao vyao hawammalizi Nai? Yeye akaja akasema kweli mwaya, sema yeye kashaona Watanzania wanapenda ubaya, wanapenda umbea. Anajipigia hera tu kwa app, ila hata mimi sijapenda. Kwa sababu kwamba Nai kasema Insta story yake aache uchonganishi. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba au liandaliwe pambano pale Taifa, zichapwe, mshindi apewe Fanta na biskuti. Akaja akasema kwamba alafu mtu anajiita rafiki yako aisenyie, acheni tubaki tu na maisha yetu, tupambane nayo tu. Anasema ila marafiki shikamoo. So manake hapo watu wengi wanashangaa kwamba naye alikuwa ni rafiki wa Tunda, lakini leo ndio hivyo ubaya ubwela. Huyo akaja akasema kwamba Hamisa atakaa tu kimya, sio shida zake, kwa sababu kwamba huyo Nai mziki hawezi, nyota ya kuhongwa hana, kabakia kutapatapa tu, acha wenye kujua mambo yao yasonge, wampuuze tu wala wasimjibu, asipewe kiki mjini. Kwa sababu kwamba lakini sikasema ukweli, kama wewe kutwa kumtetea Hamisa, kumbe mdangaji mkubwa. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba nilichokiona kwa Nai ni wivu tu, hamna lolote. Yani kaangalia wale wanawake wazuri wazuri wenye nyota ndo anawachafua lo. Lakini mwisho wake akaambulia kumbuka, lakini akaye akijua kuwa siku zote kumchafua mtu hakukufanyi wewe uonekane ni bora.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.